Bachu pia sina anasema hawajasema, amesema Bachu elimu yake ni ndogo, aropokwa ropokwa tu, aropokwa ropokwa tu, mambo ambayo hana maana yote. Siku moja anamuona huyu kijana anapenda riasa, ambaye na mimi nikasema huyu kijana baleghe inamsumbua. Ndishai kusema maneno haya kwamba huyu kijana baleghe inamsumbua sana, elimu yake ni ndogo. Tumeelewana? Bacho elimu yake ni ndogo sana, natakikana akasome, aende Pongwe pale akasome. Kama hawezi basi aende sehemu nyingine akasome. Kila kitu mambo ya riaa. Leo akienda Maka, ona mimi niko kwenye Kaaba hapo, oh si nani aongea. Akioga pia atasema mimi naoga. Umeelewa? Kila kitu afanye. Sasa siku moja asema hapa mimi ni kulamu nakula euro. Yule mburukenge. Yuri ni mnyama kama kenge. Kwa sababu huyu analiwa, mimi nakula hapa. Nakula hapa na huyu ni mujarabu huyu kabisa. Aonyesha kwenye. Kisha akasema nakula, naanza kula bismillahir rahmanir rahim. Sasa mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, jahil wewe, murakkab, jinga wewe kabisa. Mtu akila sasa bismillahir rahmanir rahim, samillah wa qul biyaminik, sema bismillah. Tumeelewana? Basi ana mambo mengi katika mambo ya aqida, mambo mbalimbali, haongea ongea tu na kuropoka ropoka. Sasa yeye anasema anahalalisha hapo bwana. Kweli wewe, kwani baba yako alikuwa akihalalisha ya isbali na sorobacho? Siku moja mimi nimuona kavaa suti ni isbali hapo. Nilimuona Mombasa kwa macho yangu, sikuhadithiwa. Kapiga suti na isbali yake. Allah mrehemu. Haina maana kwamba mtu kafanya lile jambo awa ndo analihalalisha, uharamu utabaki pale pale. Kwani sisi tunaingia katika makosa mangapi kama binadamu? Sio malaika sisi. Tunaingia katika makosa, tunafanya makosa mbalimbali. Haina maana kwamba sisi tunahalalisha kile kitu. Alafu kuna dhambi na kuna nini na kitu cha manhaj, ni vitu tofauti. Mfano mwenye kusikiliza mziki ni mtu fasik, amefanya ufasik, eh? Lakini mwenye kusikiliza anashid akazida ni islamia, huyu ni mubtadi, ni mzushi, amefanya kitu cha bid'a, na akiitakidi kama kile kitu ni halali ataambiwa kwamba huyu ni mubtadi, ni mzushi. Walmubtadi ashaddu min alfasiq, na mzushi ni mbaya zaidi kuliko mtu fasik. Tumeelewana Waislamu? Hivi ni vitu viwili tofauti. Tumefahamu ndugu zangu Waislamu? Ala kulli hali, tunakuja katika msingi huu ambao wamekosa insaf wakina Haji Upepo kutoka huko usiku aitwaje huko Jambiani, siku kutoka wapi huko, siku mwenye hata sifahamu, hatujui dawa yake ikoje. Ni mtu sufi kuburi khurafi, anazungumza maneno mazito katika masala ya aqida, na huyu ana faili lake Haji Upepo. Kuna bwana mmoja ajiita Haji Upepo, lakini na faili lake katika mambo ambayo anazungumza mbalimbali. Nitawaambia kwa nini nimezungumza maneno haya. Kwa rai nyingine ya pili, ikiwa hile ni passport size, na yeye mwenyewe kasema hivyo kwamba ni passport size. Tumeelewana? Sasa kwa nini unamlazimisha kwamba oh, hata Tundu Lissu pia akasema kwamba eti ukipiga picha ni lazima ukae sawa sawa? Sasa kupiga picha si hali ya mtu, kama ni passport size. Tumeelewana sijui? Eti mtu anachukua dalili kwamba Tundu Lissu kasema kwamba ukipiga passport size masikio yako siyaonekane, si uangalie hivi moja kwa moja. Huu ni utoto huo, ni ujinga huo. Tumeelewana Waislamu?